Afueni baada ya kuzinduliwa kwa kifaa cha kiteknolojia kiitwacho Aflabox kinachotarajiwa kupunguza hasara za mamilioni kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupima sumu shambani. Athman Said na taarifa hii.
Wasagaji na wasambazaji wa nafaka nchini Kenya wanakabiliwa na hasara kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupima sumu, hali inayosababisha bidhaa zao kukataliwa sokoni baada ya ununuzi. Kizito Odhiambo, ambaye ni mwanzilishi wa Agribora, anaeleza kuwa awali walilazimika kusubiri siku kadhaa kwa sampuli kupimwa maabarani.
One of the main challenges that we are facing as an aggregator from that perspective has been the challenge of actually assessing the quality of grain during aggregation at the field level. You find that when you have aggregated the commodity, you have to wait until it gets to your lab for you to be able to test the results.
Nafaka zinazopatikana na kiwango kikubwa cha aflatoxin zinauzwa kwa bei ya chini kwa wateja. Hali hii inapunguza mapato ya kampuni huku gharama za usafirishaji na uendeshaji zikizidi kupanda kutokana na ucheleweshaji wa vipimo.
But now we are having a situation where at the field level, when the farmer is getting it to us from the farm gate, we can be able to test within minutes to know if this particular bag of maize is safe, has high aflatoxin or not, making it very easy for me as a business person to decide whether to trade with this farmer or not.
Hata hivyo, uvumbuzi wa mashine ya Aflabox inayotumia akili mnemba unaleta matumaini mapya. Teknolojia hii inaruhusu upimaji wa haraka wa papo hapo shambani, jambo litakalosaidia wadau kufanya maamuzi sahihi kabla ya kutoa malipo kwa wakulima.
Apart doing the scanning UV for the aflatoxin, is also doing a white picture that gives the commercial parameter of to establish the value of the commodities.
Vifaa hivyo vilivyoanzishwa na Luca Alinovi na Fabrizio Cardillo vitapatikana mwishoni mwa mwezi Mei. Vile vile, mfumo huu pia unatumia GPS kutoa ramani ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na sumu hiyo kote nchini kwa ajili ya usalama wa chakula.
We intend to sell between 200 to 300 boxes along this year to private sector in Kenya, and we're also intending to engage with government to make sure that if there are need from government side to provide equipment to them as well.
Athman Said, TV47.